Basi naomba tukae tu vizuri na naomba unisikilize kwa umakini sana kule kwenye video na kwenye audio na kule YouTube na hapa Arusha. Basi naomba tu unisikilize vizuri, alafu tutaingia kwenye maombi. Nataka tuendelee na hili somo hapa la kifungo cha roho. Kifungo cha roho, mwanadamu anafungwaje rohoni? Ukifungwa rohoni na maisha pia mwilini hayaendi. Watu huwa wanaanza na kufungwa rohoni kwanza, baadaye katika maisha ya kawaida vitu haviendi. Kama ni ndoa haiendi tena, familia haiendi, uchumi hauendi, wewe ni mchungaji kanisa haliendi, kila kitu kinakuwa hakiendi. Kwa sababu gani? Kunakuwa kuna kifungo. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo kabisa mwanadamu huwa anafungwa. Sasa unawezaje kujifungua hapo sasa? Naomba tuanze na kuangalia kitabu kile cha Waefeso 4, Waefeso 4, Waefeso 4, kitabu cha Waefeso 4 nitakusomea hapa. Nianzie tu mstari wa kwanza tuangalie kifungo cha tatu ambacho mwanadamu huwa anafungwa. Anasema, msikilize hapa ninaposoma. Kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, anasema mwenende kama inavyostahili wito wenu, kwa unyenyekevu wote na upole na uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha imani, yaani mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyo katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote aliye juu. Bwana asifiwe sana. Anasema mimi niliye mfungwa. Huyu ni Paulo analiambia kanisa la Waefeso, anaambia watu wa Efeso kwamba mimi Paulo niliye mfungwa katika Bwana ninawasihi muenende kama inavyostahili wito mlioitiwa. Kifungo cha tatu ambacho mwanadamu huwa anafungwa, unafungwa wito wake. Wito wako unakamatwa na unafungwa. Ukitaka baraka za Mungu lazima utembee kwenye wito wa Mungu. Mungu hawezi kumuinua mtu yoyote kama hajamuita alafu akamtuma. Ukisoma kwenye Mathayo hii 22:14 anasema walioitwa ni wengi bali wateule ni wachache. Kwa hiyo Mungu anabariki wale wateule wake ambao aliwaita. Na kabisa Ibilisi anajua baraka zako, nguvu zako, uwezo wako uko wapi? Katika wito. Kwa hiyo unafungwa wito wako. Kama wewe ni mchungaji, uchungaji wako unafungwa. Umeitwa kufanya biashara, biashara yako inafungwa. Na hakuna mtu ambaye duniani hajaitwa. Nisikilize hapa watu wote, watu wote. Mahali popote ulipo pana wito wako. Maana wito upo kwenye nini? Kwenye eneo. Kila eneo ambalo unaingia, tafuta sehemu ya wito wako. Unahitaji ufanikiwe katika maisha duniani, Tanzania, Uganda, Kenya, Maji ya Moto, Kilimanjaro, Sumbawanga, Singida, popote pale ambapo unaingia, ili ufanikiwe, cha kwanza tafuta wito wako uko wapi kwenye ile eneo. Ukiona huoni wito, tulia, acha. Kila mtu ana wito wake. Hata pia umeingia hapa kanisa la Huduma ya Kristo, una wito wako. Kila mtu mmekaa hapa wote hapa, una wito wako hapa kanisani, na huo wito wako ndio baraka iko hapo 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 hapo. Huko Huduma ya Kristo, kwenye video kule, kwenye audio YouTube kabisa. Kuanzia leo hii najiunga na kanisa la Huduma ya Kristo. Ile kujiunga tu, kuna wito wako. Huo wito ndio baraka yako. Ukiukimbia tu, umekimbia nini? Baraka zako. Kwa hiyo unafungiwa wapi? Unafungiwa hapo. That's why pia kuna watu wapo kwenye makanisa miaka 5, 6, maisha ni yale yale, umaskini ule ule, matatizo yale yale, shida zile zile. Kwa sababu gani? Tuangalie huyu mtu kwenye hilo kanisa amekimbia wito wake, ameukimbia. Na naelewa vizuri Narudia tena, hakuna mtu yoyote ambaye anamtegemea Mungu alafu awe masikini, awe na matatizo, awe na shida, mwaka wa 5, mwaka wa 4, mwaka wa 3, haiwezekani. Mnisikilize watu wa Arusha na watu kwenye audio. Narudia tena, narudia tena, huwezi kutembea na Mungu mwaka mzima ukawa na maisha yale yale, haiwezekani. Nakwambia mimi sijaanza utumishi jana, mimi sijaitwa jana. Katika wito wa utumishi Bwana ameniita mwaka 2009. 2009 nimeanza huduma rasmi kabisa hivi mwaka 2016. Piga mahesabu kuanzia elfu mbili na ngapi? 16 mpaka leo hii, miaka 9 ya utumishi. Najua nikwambia kitu, najua mengine kabisa mimi mwenyewe nimeyapitia, najua kabisa hapa ili nibarikiwe nipite huku huku, najua, naelewa, naelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Ni siri ambayo hata binafsi mimi nilijua kwamba Mungu huwa anabariki watu kwa formula, anawainua watu kwa nini? Kwa kanuni ipi? Wito unaitwa kwanza, unaitwa kwanza, alafu na wito unaukubali. Bwana, nimesikia, nimekubali huu wito. Bwana amekuita labda hapo huduma ya Kristo, uje tu ufanye tu usafi, ndio wito wako, ndio wito wako tu wa usafi tu. Usilinganishe na mimi au na mama mchungaji au na mtu mwingine. Wewe umeitwa hapa kanisani, baraka yako iko wapi? Usafi tu, usafi tu. Mwingine hajaitoa usafi, ushemasi tu, kuwakarimu watu wageni wanaokuja mara ya kwanza, kuwakarimu, kuwapa mahali pa kukaa vizuri, mtu ajisikie comfortable, ajisikie amani kwenye kanisa. Wito huo. Aya, kaitua hilo hafanyi. Baadaye mtumishi, niombee nifanikiwe, haiwi. Naelewa vizuri eh? Yaani wanadamu mnafungwa watu kwenye nini? Na hii sio tu kwa Mungu, hata pia shetani, hata pia ibilisi. Yaani hivyo hakupi mautajiri yake, baraka zake kama hajakuita. Ibilisi huyo. Cha kwanza ibilisi anakuita, nakuita uende pale huduma ya Kristo ukaharibu kanisa lile. Kwa ibilisi ili akuinue, nenda pale huduma ya Kristo kaharibu kanisa. Ukutana na mimi kamanda wa Yesu na kumaliza hapo hapo. Haleluya. Haleluya. Yaani hata pia ibilisi hivyo hivyo, mnafahamu hata wale watu wale wa kule wapi kule wanaitwa Freemason, si ndio? Hawachukui mtu ni mtu tu. Hawachukui mtu ni mtu tu. Nataka kujiunga Freemason. Sio kila mtu tu. Anayechukuliwa ni yule mwenye wito na mwenye karama ndani yake, anachukuliwa huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Wewe kimbia wito wako uone. Kimbia. Kimbia. Mimi kuna watu kimaisha nimewapita, yani nimewakuta kimaisha alafu nimewapita mbali sana, nimewakuta. Nilikuwa kule mwisho mkia, nikasogea nikawakuta, alafu nikawapita. Kwa sababu gani? Natembea kwenye wito wangu, siangalii sura ya mtu, siangalii na nazingatia wito nilioitiwa. Asema hivi, muenende kama inavyostahili wito mliofanyaje? Nilioitiwa. Wewe umeitwa wapi? Wewe umeitwa wapi? Umeitwa kwenye nini? Okay, ondoa kanisa. Hata pia mtaani kwako una wito wako kwenye mtaa wako. Jua niko kwa Morombo, wito wangu ni upi hapa Morombo ni upi? Hata ndoa pia ni wito, marriage, ndoa pia ni wito. Ndoa zenye amani, zenye furaha ambazo zimetulia. Baba amejua wito wake na mama amejua wito wake. Kaangalia watu ambao wameoana vizuri, baba anajua wito, mama hajui wito. Uone vurugu haziishi, haziishi. Au wote hawajui wito, ni mparangano tu, mparangano tu, Jumatatu mpaka Jumatatu, Januari mpaka Desemba, ni vile vile. Kwa sababu gani? Watu hao hawajui wito kwamba Mungu ametuunganisha kwa ajili ya nini? Si mnanielewa nyinyi watu? Si mnanielewa vizuri? Hata urafiki pia ni wito. Hata urafiki pia ni wito. Unakuwa rafiki yangu kwa wito gani?
Hata urafiki tu, friendship, urafiki tu ni wito. Rafiki uliokuwa naye ni wito. Huo wito wenu unafanya nini? Sasa Ibilisi anajua kabisa hawa ili wafanikiwe watembee kwenye nini? Kwenye wito, wakubali wito wao. Kataa wito, baraka umefunga. Maana Mungu anakubarikia hapa kwenye wito. Kauli ya zamani ya Nyerere, akawa anaambia walimu, walimu ni nini? Ni wito, si ndio? Kaangalie wale walimu ambao kabisa walikuwa wanafanya ule walimu wa kule shuleni kwa wito, kawaangalia hata maisha yao, sio ya mateso, sio ya shida. Anafanya kazi mara akili itafunguka, hebu fanya hiki hapa, fanya hiki hapa, fanya hiki hapa, akili moja inafunguka. Ukifanya kazi yoyote ile kwa wito, Mungu anafungua akili zako, anafungua ufahamu wako, unaanza kuona njia nyingi za kufanikiwa, za kubarikiwa. Ukifanya kazi bila wito, huoni njia, huoni njia. Hebu jiulize, tangu nimeanza utumishi, kila siku nahubiri, natoa wapi neno? Kila siku nahubiri kwenye mtandao, YouTube, kanisani, ni mahubiri tu, natoa wapi neno? Mwingine hawezi, atahubiri. Haleluya! Kwa nini? Kazi hii naifanya kwa wito. Kwa hiyo Mungu ananipa nini? Ananipa neno kila siku. Taongea na wewe hapa kila siku, takwambia ni hiki, ni kile, ni hivi. Kwa sababu gani? Kazi hii ya Mungu naifanya kwa moyo, kwa wito nilioitiwa, sifanyi kwa manunguniko. Hey, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hebu soma ule mstari huu wa okay. Ngoja nisome mwenyewe. Ngoja nisome mwenyewe. Mathayo 22, sikiliza, mstari wa 14. Anasema hivi, anasema kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Hakuna maisha magumu duniani kama kuishi na jamii au na watu uko nao karibu, alafu hawajaa wateule. Mteule ni mtu aliyeteuliwa na Mungu, na huyu mtu tayari ameshaamua. Kwenye Amosi anasema kwamba Amosi 3 ile mstari wa 3 anasema watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana. Hebu tusome Amosi sura ya 3 mstari wa 3 anasema hivi: Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Umeona? Je, simba atanguruma mwituni asipokuwa na mawindo? Mwana simba atalia pangoni mwake ikiwa hakupata kitu? Nisikie vizuri hapa. Watu wawili hawawezi kutembea pamoja, anasema kama hawajapatana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kifungo cha tatu ambacho mwanadamu anafungwa, anafungiwa kwenye wito. Katika wito anafungiwa wapi? Kwenye uteule. Uteule sehemu gani? Kwenye kupatana, kwenye kupatana, kwenye kuelewa. Walioitwa ni wengi, wateule ni nini? Wachache. Hawa wateule, huyu mtu kwa nini hawe mteule? Kwa sababu hajapatana, yaani hajaelewa kwamba safari ni ya kaskazini, hajaelewa kwamba upaswi kuishi maisha ya shida miaka 5. Huyu mtu hajaelewa matatizo yangu haya, ugonjwa wangu huu, shida zangu hii, hii ndio shida ya Watanzania. Kwa kabisa mtu anakubali ile shida kwamba ni ya kwake, hajaelewa, hajapatana. Watu wawili wanatembea pamoja, lakini mioyo yao ina migogoro, kuna vita rohoni, mwilini it's okay, sawa tu, hamna shida.
Ama tatizo, lakini moyoni kuna mgogoro, hamfanikiwi, haufanikiwi. Kuna watu kabisa wana vita za moyo, ni jamii nzuri, wako pamoja, lakini kwenye moyo kuna vita, kuna vita, yaani kuna tatizo, mgogoro upo wa moyo, wa nafsi. Una rafiki yako vizuri, unajua fika huyu rafiki tunacheka usoni, lakini moyoni tuna mgogoro. Achana naye, mwache, mwache, unateseka. Yaani Mkristo anatakiwa aishi na watu kwa moyo, kwa moyo, kwa furaha, kwa amani, kwa upendo. Ndani yake kusiwe na nini? Na mgogoro. Kifungo cha wito, hamfanikiwi. Tufanye biashara, tuko wawili, lakini huyu mwingine ndani yake ana yake mengine. Hebu biashara yetu tufanye kwanza, mtaji wa kwanza, faida ya kwanza tuwekeze kwenye mtaji ukue. Mwingine asa, faida hii nikipata tu tugawane nikajenge nyumba. Hamfanikiwi, acha biashara. Bwana asifiwe sana. Na kwenye maisha mwanadamu huwa hafanikiwi mwenyewe hata siku moja. Hata nisikilize hapa, kwenye maisha mwanadamu ili afanikiwe anahitaji watu, watu. Wewe umekaa hapo ulipo, ili ufanikiwe pia lazima uwe na watu, lazima. Popote pale, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kanisa, kwenye uongozi, hufanikiwi bila kuwa na mtu. Watu gani? Wa wito wako. Hata wajinga pia wana watu wao, wa wito wao, wa ujinga wao. Hivyo sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Yaani mafanikio ya kwako wewe lazima kuwe kuna mtu. Huyu mtu wako wa wito anafungwa, anazuiliwa. Kuna watu kabisa mko mahali hapa, watu wenu wa wito wako wapi? Mount Meru kule, wanaumwa, wamelazwa. Watakiwa wewe waombee hao watu, Bwana awapone kule waliko, waje. Mwingine amefungika na lindoa Sumbawanga huko, lizo lake kaolewa vibaya huko, kaoa vibaya, kafungwa huko. Ni mtu wako wa wito, ila Ibilisi kampa mume au mke wa hovyo ili amfunga mzuri, kwamba usitoke hapa, kaa hapa hapa, usitoke. Anafungiwa hapo, umuombee kule afunguliwe. Kila mtu ana watu wake wa wito. Sasa wewe pia kwenye maombi usijiombee Bwana niinue. Ombea na watu wako. Bwana inua watu wangu, watu wa wito wangu wa biashara. Bwana wainue, unawaombea hao watu wafunguliwe huko waliko. Kwa sababu gani? Ni formula. Hufanikiwi bila watu. Sijui mnanielewa lakini haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unapandiwa magugu, magugu. Unawekewa watu ambao ni magugu. Hebu nikuulize swali rahisi sana. Yaani watu mlioko hapa Arusha na mtandaoni, hebu nikuulize ili huu ni mzani mdogo sana. Ukichukua simu yako hii, sawa eh? Kiingia kule kwenye phone book, si una watu wengi, si ndio? Hebu fikiria hivi, nikiwa na shida nani hapa nikimpigia ananisaidia? Yaani chukua simu yako, una namba za simu watu 100 mfano, sawa eh? Au 50 unao. Fikiria hivi hivi, hapa nilipo sasa hivi nikipata shida nampigia nani hapa alafu ananisaidia. Ukiona hamna, achana hao watu wote, achana nao wote hao watu. Yule ambao kuna kwenye simu yangu kuna fulani huyu, kuna huyu, kuna huyu, watu wako wa wito hao. Na nyinyi kabisa mnajua kabisa kwamba nikiwa na shida hapa, nikimpigia fulani hapa ananisaidia. Mnajua, si ndio? Mnajua namba 50. Namba 50. Katika hao watu 50, hata ukiumwa hakuna hata mtu mmoja anakuja kukuona, kukuambia pole. Alafu unaogopa. Unajua bana, hili jambo usifanye, unajua hawa watu wataona vibaya, wakati hao hao unaowahofia hata ukiumwa waje wakwambie mama sisi pole, hawana huo muda, hawakufikirii. Futa.
Delete, futa. Futa. Simu yako ijae watu wa maana, ijae watu wa wito wako, watu wa maana, watu wa msaada, watu wa faida, watu wa matunzo. Kwa sababu gani? Una kifungo, watu kibao hawana msaada. Ukija mtaani kwako, marafiki wengi, mashosti wengi, ukiwa na shida wanakukimbia wote. Sasa wa nini? Kila mtu akae kwake atulie. Kaa kwako utulie, mimi kaa kwangu tulie. Hakuna haja ya tunaweka bondi urafiki wa mimi na wewe, alafu sana na shida unanikimbia. Kimbia kabisa, alafu usirudi. Yaani kimbia kabisa alafu usirudi. Ndio vifungo ambavyo Watanzania mnavyo, Watanzania wa Afrika wanavyo. Rais huyu ana urafiki na nchi hii, nchi za Ulaya. Nchi hii ikiwa na shida, hizo nchi yani hawasaidii hata kidogo kwenye nchi. Haina maana. Chama changu hiki cha siasa tuna urafiki na chama fulani cha nchi fulani. Siku na shida yako wewe ya kichama kwenye nchi labda huko hata havijigusi kwako, achana navyo, achana navyo jamani. Hebu tu akili ya kawaida, akili ya kawaida. Kwa nini hausongi mbele? Hebu tu, eti mama Sesi, hebu tu akili tu ya kawaida, yani akili tu ya kawaida, darasa la kwanza, chekechea tufanye au vidudu baby wani, akili ya kawaida kwamba kwa nini wewe haupigi hatua huko pale pale? Yaani kwa nini hausongi mbele? Yaani chunguza tu, umejaza mijitu ambayo haina faida, inakuzuia tu. Na mmangu mmoja huwa waga na ana kauli yake, kiwingu. Kuna watu ambao wao ni kiwingu tu, kimekaa tu kinazengezengea tu, yaani kiko tu mahali pana mwanga anakuja kiwingu kinakaa hapo, kigiza kimekaa hapo mbele hivi. Jamani, kufanikiwa sio rahisi. Sio rahisi. Hata pia katika mitaa yenu hii, ukiona mtu ana hela, ana pesa, sio rahisi. Wewe ambaye hauna hela una kamoyo kepesi kepesi. Wenzako walifanya maamuzi magumu, kuanzia sasa mimi natembea hivi. Kuwa kiongozi wa nchi sio rahisi, sio rahisi tu. Bwana alinisemesha miaka 5 iliyopita nitakuwa rais, alafu umekaa tu hivi. Aiwi, aiwi. Daudi alitiwa mafuta ya kifalme na Samueli, akaambiwa Bwana, kuanzia leo hii utakuwa mfalme wa Israeli. Njoo angalia, njoo angalia ufalme wa Daudi. Anapambana, anapambana, anapigana na Goliati, anampanga manati ya kichwa, anamuua, anakuwa mfalme. Bwana aliniahidi. Ni kweli, ni kweli alikuahidi, lakini anakutia nguvu ya vita. Wewe tunakwambia hama mtaa huu ili ufanikiwe, hamia hapa. Unajua huu mtaa lelelele, unajua unanisaidia. Achana huu mtaa, wewe njoo mtaa huu huku. Kuna watu pia hapa Arusha nimewaambia kabisa, hameni mitaa. Unataka kufanikiwe, hama mtaa huu. Kama kanisani, njoo tu Jumapili hapa na Jumatano na Jumamosi, lakini kimaisha toka kwa mlango kabisa, sababu najua watu wanafungua wapi kwenye eneo hata, wako vile vile tangu mwaka 2000 na ngapi na 22, wako vile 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 kabisa kabisa. Wengine nikamwambia hama mkoa, unataka ufanikiwe, hama huu mkoa. Kiswahili kingi lelelele, imepanda imeshuka. Mtu eti kabisa anipanga mimi, mimi usinipange, tayari mimi na maisha yangu na yanaenda. Mimi nakusaidia wewe, nakusaidia wewe uishi vizuri, uishi kwa baraka. Bwana ameshanionyesha kwamba wewe ukikaa hapa ufanikiwi, nakwambia toka hapa. Unaanza Kiswahili, unajua mtumishi kwanza, hapa kwanza na kodi yangu ya mwaka mzima mpaka iishe. Wewe unaangalia kodi? Unaangalia kodi? Mtumishi, unajua hapa kuna issue nafanya at least mpaka nimalize ndo nihame. Kaa. Unajua mtumishi, mume wangu najua hata nielewa, au unajua mke wangu, sawa. Rest in peace in poor.
Pumzika kwa amani na umasikini, kaa hapo tulie. Kuna watu wanauzi sana kabisa, mtu unamsaidia ni maisha yake mwenyewe ni maisha yake mwenyewe, unambusi, toka hapa, njoo kaa hapa, ufanikiwe kabisa. Mwingine unaambia hama ili kanisa, hama ili dhehebu, hamna kitu huku, huku kuna uchawi tu umejaa huko, kuna wanga tu wako wamekaa huko, toka huko, njoo huku. Ah, unajua unajua songo mbingo, ngonjera, wimbo, wosia, kaa wakoroge vizuri. Nisikilize, sio kila kitu jamani kinatoka kwa maombi, mengine ni akili. Mungu tayari amekupa formula. Walioitwa ni wengi, waliokubali ule wito wachache, na ndio waliofanikiwa. Walioitwa ni wengi, lakini waliokubali ule wito ni wachache. Bwana asifiwe sana. Leo nikawa naongea na mtumishi mmoja wa Mungu, ni askofu. Anipigia simu, anaomba ushauri, ananiambia mtumishi, nimeanza huduma, nimeanza kanisa, tulikuwa na watu wengi sana kanisani. Akanitajia kabisa na idadi. Mtumishi, napitia changamoto, watu kanisani wameondoka, tumebaki wawili. Nikamwambia furahi, furahi, maana hawa ambao waliingia hapo sio wa hapo. Ibilisi kabisa amejua kwamba Bwana amekuita kufanyaje, kufungua nini madhabahu. Amejua shetani, ukaletewa nini magugu. Nikamwambia furahi, anza upya sasa, usiende kama watumishi wengine huko kutaka makundi makubwa. Bezi na wale wa wito, waliokubali wito. Kuanzia leo mimi ni mtumishi wa kanisa hili. Yule ambaye amekubali, kaa naye huyo. Nimeongea naye leo karibia sasa, namwambia ni askofu mmoja yuko hapo nani da, kaambia una watu lakini magugu magugu. Sasa Mungu amekusaidia, wameondoka, unapewa wapya walio. Haleluya. Hata wewe ni hivyo hivyo. Kuna baadhi ya marafiki wanakuacha, sawa, kubali tu, sawa, it's okay, hata waende. Kuna baadhi ya ndugu wanakutenga, kuanzia leo hii Sara mwache kivyake. Kueni shangilia, sema asante Yesu, naambie asante Bwana Yesu, najua hapa unanipa watu wangu nini kwa wito. Mimi watu wakiniacha mimi watu wakiniacha sihuzuniki. Hata kipindi cha nyuma huko cha mahusiano, binti anajifanya yeye mjojifanya na kuacha, naambia Bwana asante, maana hata hivyo kuna shida nilikuwa naiona, asante, umenitoa vizuri hapo. Kwa sababu gani? Najua mambo yako ukiendesha kimungu, na wale walio wa kwako hawawezi kutoka hata siku moja, hata iweje. Wasio wa kwako wataondoka tu, na Mungu atawaondoa tu. Marafiki wa mchongo mchongo ambao uko nao, Mungu atawaondoa tu, atawaondoa tu. Usilalamike, ambia Bwana asante. Mimi niliwaambia lini? Jumapili. Mimi mpaka kuna baadhi ya mahusiano kabisa unayavunja tu. Unajua hapa hamna kitu. Unajua fika hawa wito wao sio mmoja. Kifungo cha roho cha tatu, unafungwa wito. Wito wako unafanyaje? Unafungwa. Kuna watu kabisa Mungu amewakusudia wakifikisha miaka 35 wale hata ni wakuu wa wilaya huko wapi huko Mbeya huko, lakini mtu anasotea mahali na ndoa yake huko, anapambana tu na lindoa. Bwana kabisa alimuita na kabisa wito wake yeye ni wa kuwa kiongozi wa nchi, lakini kapewa lindoa la hovyo, linamtesa tu, linampeleka tu, linampeleka tu, hafikii wito.
Kabisa mwingine aliitwa kuwa tajiri asaidie ukoo wake tu, lakini mambo yake ya ukoo yamemshika tu. Kumbe anatakiwa aache, angalie Bwana ameniita kwa ajili ya kukomboa huu ukoo, kanipa hiki na hiki na hiki. Unajua watu watanionaje? Sio kuona wanapokuona, sio kuona wanapokuona. Alafu jamani, mjue hawa watu ambao nyinyi mnawawazia, kuna umri ukifika utajuta. Kuna watu kabisa leo nawajua wanajutia, laiti ningemsikiliza baba yangu kile ambacho aliniambiaga nisingekuwa hapa. Kila mtu wa Mungu ambaye anakaribia kuharibu maisha, Mungu huwa anaachilia mtu wa wito, nabii anakuja anakwambia, sikiliza, sikiliza, usiolewe hapa, sikiliza, usioe hapa. Kwa nini? Kwa sababu kuna huu ukoo una 1 2 3, au kuna tabia 1 2 3, usiingie hapa. Ukaamua kupenzika huko, ukaingia. Kuna watu wanajuta leo hii, laiti ningalijua mama yangu kile ambacho aliniambia ningemsikiliza tu, mtumishi aliniambiaga hivi ningemsikiliza tu. Anajuta leo miaka 20, 30, tayari ni mtu mzima, nguvu tayari imepungua. Leo anajuta. Umeambiwa kabisa fanya kitu fulani. Kuna ndugu mmoja okay, niache tu siongee. Kuna watu ukiwa nao wanakuwa ni nini? Bridge, daraja na wewe kuvuka kwenda hatua nyingine ya maisha. Mnanisikia jamani? Mnanisikia? Hata wale ambao mnayajua maisha yangu ya kule nyuma ya mwaka 2016, si ndio? 17, na leo nilivyo tofauti. Ni watu niliokuwa nao. Ni watu niliokuwa nao. Nisikilizeni watu wote hapa. Nisikilize hapa. Wale mnaonijua maisha yangu kule na sasa hivi yamebadilika, ni watu niliokuwa nao. Njoo angalia watu niliokuwa nao. Nikupe simu yangu, nikwambie angalia watu wangu hao. Hao ndio watu wangu, alafu utaona. Sina mtu wa mchongo mchongo kwenye simu yangu. Sina. Sina hata airtime ya kupigia mtu mwenye mtu, sina. Sina. Narudia tena, narudia tena. Wale mnaonijua mwaka 2016, mbali sana. 2020, 16, si ndio? Mbali sana kwetu tumeenda. Hata 20 pia ni mbali. 21 tufanye, si ndio? Fanya tu 21. Juzi tu hapa. Ni watu, ndio angalia watu niliokuwa nao. Sina watu wa hovyo hovyo, wajinga wajinga. Sina. Sina. Na wewe ukitaka kubadilisha maisha, badilisha watu. Badilisha watu. Oh, narudia tena. Ukitaka kubadilisha maisha, badilisha watu. Tafuta watu wa kuambatana nao, wenye focus na maisha, wanaofikiria maisha, wanafikiria maendeleo. Ambatana na hao watu, achana na wajinga wajinga, achana nao. Achana nao. Haya naongea kila siku. Ukiangalia kanisa letu hili hapa Arusha na mikoani, ukiangalia wanaopiga hatua wachache, huyu huyu wachache kabisa. Hao wengine mbona wako vile vile? Unamwambia achana huyu mtu, akamwambia nimeacha, baadaye cross ameenda kule kule. Achana na hivi vitu, baadaye anakucross huyo ameenda tena kule. Na kama mnavyojua, mimi sina mambo mengi. Nikwambia hii ni moja, ukaona wewe una akili nyingi, unanizunguka na kuacha uende tu, nenda. Utaona tu mwenyewe huko mbele. Kwa mara ya mwisho narudia, ukitaka kubadilisha maisha, badilisha watu. Maana mwanadamu ili afanikiwe, cha kwanza Mungu, cha pili watu. Imani yako na Mungu haina shida, watu uliokuwa nao. Narudia jamani, eti Mama Sesi, wewe tuko wote kila siku, si unaniona? Hebu zungumza. Ni kwa nini? Watu, watu, watu. Na kabisa kuna wengine Bwana amewaleta hapa huduma ya Kristo ili muende unisikilize, unisikilize, unisikilize. Kuna watu kabisa Bwana amewaleta kutoka mikoani hapa Arusha, sehemu mbalimbali, ukaja hapa na ukakutana na mtu wa level nyingine, sio yule wa level yako, ana level nyingine ya maisha. Unisikilize, maana kuna vitu nimekuzidi. Nimekuzidi upako, roho ya unabii nimekuzidi, naona sana. Kuna wako wewe ni kidogo, mimi naona sana. Sasa unisikilize. Nikamwambia sikia hapa naona kuna kitu fulani, acha, acha tu. Okay, kwa mfano leo naongea hapa. Huyu mama telefoni huyu. Nimeonyeshwa anatakiwa afanye biashara ya nguo. Nimeonyeshwa usiku kuamkia leo. Huyu mama hapa. Mimi sijui sasa hivi anafanya shughuli gani, mimi sijui. Anajua mwenyewe. Anajua mwenyewe. Lakini sasa Bwana ameniambia katika eneo lake la uchumi la huyu kufanikiwa, afungue duka la mavazi. Mavazi, aachane na kila kitu, akili yake iende kwenye mavazi, viatu, sijui nguo, sijui malapa, suruale, sijui vitambaa, awekeze huko. Chaguo ni la kwake. Akichanganya mafaili anabaki pale pale na yeye. Kila siku namuombea tu hapa, namuombea tu, namuombea tu pale pale. Unanisikia vizuri eh? Na ukafanya sawa eh? Na ukafanya hicho kitu. Ukileta ujuaji, mtumishi nitakuangalia na Bwana akutangulie. Najua fika hakutangulii, nakutia tu moyo. Bwana akutangulie. Najua fika hakutangulii. Sisi watumishi huwa tuna kauli zetu. Tukikuona tayari wewe umeamua kuwa kichwa ngumu, okay, haina shida, Bwana tu akutangulie. Najua fika hakutangulii hapa. Na kabisa wengine hapa niwaambia Bwana amesema fanyeni kitu fulani, kafanye kile kile, nguvu yako wekezea pale na akili yako pale pale, ukitaka pale, omba Mungu afungue milango. Ukipata fedha wekezea pale pale. Mimi hata fedha yangu yote haiendi nje, inaishia kanisani, kwenye wito wangu, kwenye wito wangu, kwenye wito wangu. Mimi hata pesa zangu haziendi popote popote. Ni hapa hapa kanisani, hapa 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 hapa, au kwenye familia yangu pale. Lakini yani nguvu yangu, mali zangu Bwana amenipa kwa ajili ya nini? Ya wito wake. Kwa hiyo napaswa kila kitu nafanyaje? Niwekeze pale pale, nguvu zangu, akili yangu, kila kitu. Alafu uniambie ni feli, si feli. Kama nitaanguka, sianguki. Kuna baadhi kabisa ya watumishi fulani, maaskofu fulani wakati wananifanyia hila kwamba tutamuona, wamekaa wananisubiria eti nitaanguka. Mpaka leo wamekaa tu wanasubiria hivi. Wanasubiria tu hivi, sianguki, naenda. Mwaka 2017 wakanifanyia fanyia hila, fitina fitina nyingi. Huyu ni mjuaji, ngoja tumuone, ngoja tumuone, ngoja tumuone, ngoja hafiki popote, hafiki popote. Sasa hivi niko wapi? Nipo kitaifa sasa hivi, nipo kitaifa. Hapa ni wapi? Haleluya. Kwamba huyu sasa hivi nipo kitaifa, nashughulika na mambo ya kitaifa. Siku sio nyingi, ya kitaifa nitayaacha. Nitaingia wapi? Ya Afrika. Nitaacha ya Afrika, nitaingia ya ulimwengu. Napanda, naenda. Wamekaa tu wanamsubiria, tutamuona. Kaeni sana, kaeni sana, mningojee, sishuki, siteremki. Kuna watu tunajua hivi, Bwana jamani, Ujue kung'ang'ania, sawa eh? Kama Yakobo akamshika malaika akamng'ang'ania, wewe utoki mpaka unibariki. Jua kung'ang'ania. Kule Tanga kuna mdudu anaitwa ruba. Unamfahamu ruba? Unafahamu ruba? Watu wa Arusha sidhani kama mnamjua. Unamfahamu eh? Unajua ruba akikuingia, mnajua? Yaani hatoki ruba. Na wewe kuwa ruba. Kuna mahali Mungu akikuweka kuwa ruba. Yaani chimbia miguu, chimbia mikono, kamatia hapo hapo. Kwamba kuliko niteremke, bora niache. Kuna level ya maisha Mungu akikuweka, I say usikubali kuteremka. Yaani usikubali. Kuna level ya uchumi Bwana akikuweka, yaani usikubali uteremke tena. Ulikuwa una uchumi wa shilingi 2000 mbili, mwisho 50,000. Bwana amekuinua uko 100,000. Unafanya mchezo na watu wakuharibie. Ulikuwa na uchumi wako labda wa chini ya laki. Bwana akuinua uko chini ya milioni. Alafu naruhusu watu wanaingia ingia tu, wanaharibu haribu tu uchumi, wanaingia ingia tu. Anaingia kaka yako anaharibu, jirani yako anaingia anaharibu, anaingia dada yako anaharibu. Na umekaa tunaangalia tu hivi. Usiangalie. Unakuwa serious. Bwana ameninua. Niko level hii ya uchumi. Oh, unapambana. Sishuki hapa. Niko tayari wewe ambaye unaniharibia nikutoe. Nibaki mwenyewe, nitembee mwenyewe. Mnawajua matajiri nini? Tajiri yuko tayari hata kuacha mke wake. Yaani kuliko tu apoteze utajiri wake, hata ni mke anamwacha. Bwana ni hivi. Haya. Kaamua. Kaangalia matajiri. Hata ni wamama ndio. Hivyo hivyo. Kwa mahali Mungu anaamua kihela, kama ni mume, aende zake, atajua mwenyewe. Hapo sishuki. Kuna wakati mume wako anaweza kawa sababu aje ya kuteremka. Mume, mume, mke, mke. Mimi kuna mahali Mungu akiniweka, hakuna mtu ananishusha. Sio mke, sio wazazi wangu hawa, nitawaacha. Kama nikiona eti wanakuwa sababu ya mimi nishuke hapa nilipo, na waacha tu kwa amani. Baba mzee, wewe baki kwa amani. Acha mimi niendelee. Kama ni mke, wife, wewe baki tu kwa amani, mimi naendelea. Lakini nyinyi mnaendekeza, mnaendekeza endekeza ujamii usiokuwa na maana. Mimi nimekataa. Mimi nimekataa. Kuna siku wakati nimeshaoa, niko na wife wangu, namwambia kule kwenu nyinyi mna mbesi, kwangu sitaki mbesi. Sitaki kusikia hizo habari za mbesi, sitaki kuzisikia. Maana sio kila anayekuja kukutazama ni mwema. Kuna wengine ni wema kabisa kabisa, ni wema, wakija kwako ni baraka. Wengine wakiondoka wanakuachia laana hapo ndani. Nahangaika, mtoto hali tena chakula. Wa mama, haya mambo mnayafahamu vizuri. Kuna watu tu wakiangalia mtoto wako hivi, hali mwaka, hali mwaka mzima, hali mwaka mzima, lakini ujamii ujamii tu, ujamii ujamii tu. Naambia wife, sitaki kusikia habari za Mbezi Beach wala Mbezi wala kitu gani. Sitaki kusikia hizo habari. Kama kulea nitalea mwenyewe. Kipindi ndio na mwanangu yule na Padriko yule. Sitaki kusikia kabisa, wakajipanga vizuri, nikamwambia wife, sitaki. Sitaki. Tatimua, mtapiga mtu makofi kwangu, sitaki. Sitaki. Kwa sababu gani? Najua tayari Mungu amenipa mtoto. Nina wajibu wa kumtunza. Na wajibu wa kumwangalia asidhurike, na wajibu huo. Nisiangalie watu wakoje, wachukie watajua wenyewe. Natunza mwanangu. Lakini mtoto wako kila mtu anamshika tu. Hujui hata huyu mtu yukoje, anashika tu. Mimi sinawaambia, wa mama mnanielewa nayeongea hapa au hamnielewi? Eti mama Junior hunielewi? Hey. Kuna huyu mjukuu huyu, unaona mjukuu huyu wa nani wa Mwasesi huyu. Mtoto wake huyu mjukuu huyu unayemuona hapa hivi. Alimpeleka, kuna mahali alienda hivi. Akampa mtu amshike. Muulize huyu atawaambia. Toto hataki tena kula.
Hataki. Mtoto anakonda tu. Mama wewe atakwambia. Akapiga simu Dani yule Mary yule akapiga simu. Akamwambia mama, muombe, mpe na maji aende akafanye kwa ishara. Kweli mama akamwombea vizuri, akampa na maji, mtoto akafaje? Amerudi vizuri tu. Kwa sababu naye anaweka ujamii. Unaona hapa eh? Lakini unamwambia Mary, mdogo wangu, sikiliza. Uhai hautafutwi. Hela inatafutwa. Afya haitafutwi kwa nani? Chunga mwanao, chunga mtoto wako asingeingie kila mahali. Wewe hujui kuishi na watu. Ishi na watu vizuri. Nikamwambia haya, mdogo wangu, kaishi vizuri. Mtoto huyo hapo. Wazibua. Mchawi mpe mtoto mlee. Kaambia mpe watamtengeneza. Mtoto yuko hapo. Kaacha kula kabisa. Mtoto kila mara anatapika tapika ovyo. Mtoto anaumwa. Angalia ugonjwa hauonekani. Kwa sababu gani? Kaendekeza ujamii wa kijingajinga. Mama kamwombea hapo. Sasa hivi yuko vizuri. Nawaambia makubwa ili muelewe. Kabisa kabisa huko hapo na ni biashara umeanzisha. Jirani, hebu niuzie uzie kidogo nakuja, umeishia. Ngoja atakuuzia na visivyouzwa. Atakuuzia na visivyo. Niangalizie jirani nakuja, niangalizie niuzie uzie kidogo hapa, nakuja, nakuja. Umeondoka. Umemwachia tu leo. Wiki inafuatia biashara haiendi tena. Haiendi tena. Wateja wako wanakukimbia. Kwa sababu gani? Huyu uliyemwelekeza huyu jamii huyu uliyempa kuangalizia ni kuharibia. Hivi lazima nielewe nachoongea hapa. Naelewa vizuri kwamba adui ya mtu nani? Ni mtu. Hivi hawa watumishi ambao wako wengi huko, si ningealika waje hapa? Si ningealika waje hapa? Kwa nini sialiki ovyo? Kabisa utasikia mtumishi hapa aje afanye huduma hapa. Shangaa tu anaondoka anawachia faraka hapo ndani. Kanisa zima tena hamuelewani. Kuna ndugu mmoja sitaki kumsema jina, ndugu mmoja hivi. Sitaki kumsema jina. Ni mama. Ilikuwa kila akija kwangu akiondoka naanza vita na wife na mke. Ni vita tena yenyewe kabisa yenyewe. Kila akija kwangu tu pale wakaongea ongea vizuri, ana undugu na mke wangu. Akiondoka tu, najua sasa hapa nisubirie. Nisubirie hapa. Nisubirie mashine wake. Nisubirie moto wake. Watu mtu anakuangalia hivi dakika hivi, anakuangalia hivi, unajua hapa huu mwangalio huu hamna shida, ngoja tusubirie. Baada ya hapo sikia, unajua kuna hiki, kuna hiki. Hii akili mbona si ya kwake hii? Lakini ni huyu ndugu ambaye ni mkubwa anayeaminika. Naelewa vizuri eh? Angalia hizi ndoa zote huku duniani ambazo zinaharibika. Ni kuna mtu tu aliingia kwenye hiyo ndoa. Alikuwa tu na urafiki na mke wako. Alikuwa na urafiki na mume wako. Akamharibu akili, akamvuruga, akamkoroga, akamkoroga. Ni kweli ni mke sahihi, mume sahihi, lakini amekorogwa. Kaekewa virusi, kaekewa mdudu, kaekewa mende, kaekewa kunguni, kila amejaziwa vitu huko. Mume akija yuko live, kawaka, yuko live, kashatiwa akili na marafiki. Ndio maana ukiwa mama lazima pia uangalie marafiki wa mume wako wakoje. Siangalie tu mume wako ameingia pale, unaangalia ameingia, wanamharibu. Lazima uangalie mume wako ana watu gani, uangalie mke wako ana watu gani. Sio tu mume na mke, hata pia watoto. Angalia watoto wako wanakaa na kina nani, wanamharibu sekunde. Hata ni shule pia, ingia gharama, jitahidi mama au baba, funga mkanda tu, peleka mwanao mahali ambako angalau unaona hapa pana usalama. Mimi sijui kama naeleweka leo. Sijui kama naeleweka vizuri hapa.
Kwamba unafungiwa wapi? Kwenye wito. Kwa njia gani? Watu. Watu, watu. Bwana asifiwe sana. Hebu tuombe tu kama dakika 5 tu. Hebu leo tuombe tu kidogo tu. Tuombe wito tu. Tuombe wito wako. Bwana awafungue watu wa wito wako. Wafunguliwe kwa damu ya Yesu. Bwana ampe mke wako au mume wako au mwenza wako watu wa wito wake. Walioitwa na Ibilisi kumharibu mke wako, mume wako, watoto wako, kanisa, Bwana awaondoe kwa damu ya Yesu. Sema nafukuza watu wote wa wito wa Ibilisi kwenye maisha yangu. Sema ninawaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema wito wangu ninautakasa kwa damu ya Yesu. Sema kila kifungo nilichofungwa katika wito wangu ninakikata, ninakiondoa kwa jina la Yesu. Kila kifungo nilichofungwa katika wito wangu wa uchumi, kuanzia sasa kifungo hicho nakikata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kifungo cha wito kiniachie kwa damu ya Yesu. Hebu omba sasa, kila mmoja omba tu, omba tu hapo ulipo, omba tu, omba tu. Bwana akufungue sasa, Bwana akufungue, Bwana akufungue, Bwana akuwezeshe sasa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Baba, fungua wito wangu, fungua, fungua, fungua watu wangu wa wito wangu. Bwana ukawafungue, ukawafungue, ukawafungue katika nchi hii ya Tanzania. Bwana ukawafungue, ukawafungue, fungua, fungua Bwana, fungua, fungua Yesu, Yesu, fungua, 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 fungua katika jina la Yesu Kristo, kwa mwenza wangu, kwa mke wangu, kwa watoto wangu, wito wao e Bwana ufunguke, ufunguke, ufunguke. Wito wao e Bwana wa kutumikia wewe ukafunguke. Hebu omba, ombea watu wako wa wito, ombea, ombea. Bwana wafungue, Bwana wafungue. Ombea mwenza wako, ombea mume wako, ombea mke wako, ombea watoto wako. Bwana awape watu wa wito wao katika jina la Yesu Kristo. Bwana naomba kwa ajili ya kanisa hili la Huduma ya Kristo hapa Arusha na mikoani na kwenye audio, katika jina la Yesu Kristo. Bwana fungua wito wetu, fungua wito wetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi naomba ushike sadaka yako hapo ulipo. Kama hukujaliwa kuwa na sadaka, kuna wako mmoja unaweka moyoni. Funga macho yako ukiwa tumekaa. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, ninaomba kwa ajili ya watu wa hapa Arusha, watu wa audio na watu wa video kule Himo, kule Iringa, kule Kimara. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya watu wote walioko mahali hapa. Bwana, ukapande ile mbegu ya kufunguliwa katika wito wao sasa. Huyu baba, huyu mama, huyu kijana asiyejua ule wito wake, Bwana ukamfunulie sasa, akaujue wito wake ndani ya kanisa hili, kwenye familia yake, katika ndoa yake, biashara zake na uchumi wake. Watu wako ukawafungue, e Bwana, kwa hazina ile ambayo umeshika mkononi mwao, na hata yule ambaye hakujaliwa kuwa na hazina siku ya leo, Bwana ukafungue wito wake. Yesu, wewe ni mwaminifu, hujasema jambo alafu lisiwe. Nami naomba Bwana Yesu kwa ajili ya wito wao sasa ukafunguke. Watu wako e Bwana waujue wito wako, waujue wito wako, wajue wito wako. Nami nawafungua kwa mamlaka ulizonipa, kila mmoja aliyoko hapa Arusha kwenye audio na video, ufunguke sasa kwa damu ya Yesu. Bwana afungue fikra zako, mawazo yako, macho yako, masikio yako. Bwana akufungue, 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 akufungue. Ufunguliwe sasa, ufunguliwe leo kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Tenzi namba 38, tenzi namba 38.